Sasa namuita Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Wakati huo wanajiandaa Mheshimiwa. Okay, endelea Mheshimiwa Nape, tutawataja wanaofuatia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi, na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa wasilisho zuri la mapendekezo haya ya bajeti ya serikali. Na kwa pongezi nilivyozisikia, huu ni ushahidi kwamba Chama cha Mapinduzi kinalea vizuri sana. Maana Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM, kwa hiyo alilelewa vizuri. Mheshimiwa Waziri amekuwa mweka hazina wa Chama cha Mapinduzi Taifa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba chama chetu kinalea vizuri na matunda yake tunayaona. Hongera sana Mheshimiwa Waziri na timu yako nzuri kwa kazi ambayo mmeifanya. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais. Hii ni bajeti yake ya kwanza, Rais wa awamu ya sita, na ni bajeti nzuri sana sana. Katika historia ya bajeti zetu hii ni bajeti nzuri, na kama bajeti yake hii ya kwanza imefanyika hivi, nadhani mama tukimpa bajeti kama 10 hivi, nchi yetu itakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo tumuunge mkono kwa bajeti yake ya kwanza na bajeti zake 5 za mwanzo, alafu 2025 tumuongezee bajeti zingine 5 ili mambo yetu yaende sawa sawa. Kwa tafsiri rahisi kabisa, hii ni bajeti ya watu. Na Mheshimiwa Waziri umetutendea haki. Maana sisi hapa tumeletwa na watu, umetuletea bajeti ya watu, umehalalisha kurudi kwetu hapa. Bajeti ya watu kwa nini? Kwanza umegusa maeneo ambayo ni ya muhimu sana. Swala la barabara vijijini, swala la maji, swala la afya, swala la miundombinu ya elimu. Haya ni maeneo makubwa yanagusa watu, na kumekuwa na kelele ya muda mrefu ya kushughulika na maendeleo ya watu. Sasa ume-identify jambo la kwanza, lakini la pili umependekeza vyanzo vya fedha ya kwenda kutatua mambo haya. Hili jambo ni kubwa sana, na mimi naunga mkono mapendekezo ya wabunge wengi kwamba hizi fedha tuziwekee wigo, tuzikusanye ndio, lakini tuziwekee wigo zikafanye hii kazi ulioikusudia. Na niwaombe wa Tanzania tuunge mkono na tulipe kodi ili tujivunie kujitawala ni kujitegemea. Na haya mapendekezo yanatupeleka kwenye kujitegemea badala ya matatizo haya kuendelea kutegemea fedha kutoka nje. Mheshimiwa Waziri na serikali hii tunawaungeni mkono kwa mawazo haya mazuri, na naomba wabunge wote bila kujali tofauti zetu, mwisho wa siku tupige kura ya ndio ili tukajenge barabara, tukapeleke afya, tukapeleke elimu, tukapeleke maji vijijini. Mheshimiwa Waziri, hii kazi nzuri, hii ni bajeti ya watu. Mmetafsiri vizuri ukuaji wa uchumi wetu kwenye maisha ya watu. Tunawaungeni mkono kwenye jambo hili. Lakini la pili, nataka kupongeza uamuzi wa serikali wa kuamua kuangalia upya financing ya miradi yetu mikubwa. Hili jambo kubwa sana, litasaidia kupunguza mzigo mkubwa kwa wananchi wa kawaida. Financing ya miradi yetu tumeshaanza wenyewe vizuri. Hapa tulipo sasa tuangalie financing yake. Na kwenye hili Mheshimiwa Waziri, tuweke nguvu tukahakikishe tunafanya credit rating ya nchi yetu. Itatusaidia sana kupunguza hali ambayo tunapambana nayo kwenye mikopo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiomba. Naunga mkono credit rating ifanyike, ni wakati sahihi, tuko uchumi wakati. Credit rating itatuweka mahali pazuri sana na tutapata fedha ya kuendeleza miradi hii. Mheshimiwa Waziri, kwa haraka sana nitaka nizungumze eneo moja kubwa la hisa za serikali kwenye makampuni. Hisa za serikali kwenye makampuni. Na hapa nazungumzia makampuni mawili, Tipa na Puma. Na bahati nzuri kuna fedha nyingi za kutosha huku. Makampuni yote haya mawili serikali ina hisa 50%. Tipa tuna 50% na Oryx Energy wana 50%. Sasa nataka nizungumze namna ambavyo tunaweza tuka maximize hisa zetu zikatuletea vyanzo vingine vya mapato. Sasa hivi hapa Tipa Tuna infrastructure ya matanki ya kuhifadhi mafuta. Sasa tusiruhusu wengine ndani ya serikali humo humo wakatengeneza tena matanki mengine. Kuna hoja ya bandari kutaka kuingia huku, hakuna sababu, tutumie yale yale ya TIPA. Kuna hoja ya TPDS kwenda huku, kila mmoja atimize wajibu wake. Kazi hii ya kupokea haya mafuta na kuyahifadhi waachiwe watu wa TIPA. Lakini hapa Mheshimiwa Waziri, kuna jambo very specific. Tokea TIPA imeanza, MD wa TIPA amekuwa anatoka Ufaransa, ambayo ni makubaliano na mimi nakubaliana. Lakini Mheshimiwa Waziri, juzi imetokea fursa, MD aliyopo anajiuzulu, wametangaza, wameingia wazungu watatu, muhindi mmoja na Mtanzania mmoja. Mtanzania kashinda kwenye mchakato. Baada ya kushinda, kwa mujibu wa utaratibu, wenzetu wanatakiwa kutuandikia serikali tutoe consent yetu. Consent tu. Tumekaa nalo, tunahangaika nalo, na ni kwa roho mbaya tu. Kashinda Mtanzania. Mtanzania akienda kwa faida ya nchi yetu, anakwenda kuziangalia hisa zetu, lakini tumeng'ang'ana nalo we. Hivi angeshinda Mfaransa mngefanya vetting? Si mngetoa barua tu akaendelea? Ameshinda Mtanzania, roho mbaya mnambania ya nini? Na mkichelewa kujibu wataweka Mfaransa. Watanzania, hebu viongozi tuondoke kwenye roho mbaya. Mtanzania mwenzetu tumuunge mkono, toeni consent ya serikali aendelee. Wamekaa wazungu wamemkubali, sisi tunaweka roho mbaya. Hili jambo halikubaliki. Hii ni kwa TIPA. Kwa Puma tuna hisa 50%. Mheshimiwa Waziri, tunaagiza mafuta hapa ya bulk kupitia PBPA, lakini tunatangaza tenda, wanaotuletea mafuta ni makampuni ya nje. Hapa tuna kampuni yetu ya Puma, 50% ni serikali yetu. Hivi kwa nini tusiwatumie hawa hawa tukaagiza mafuta tukapata fedha, lakini pia tukapata income tax, kwa sababu hii kampuni iko hapa na sisi wenyewe serikali tunapata. Badala ya sasa hivi tumewaachia makampuni ya nje ndio yanayoleta, yakituletea tukishawalipa wanaondoka zao, lakini na hakuna mtu atatushangaa. Kampuni ya Puma ni ya kwetu, tuna hisa 50%, lakini ina uwezo wa kufanya manunuzi ya kimataifa. Tuondoke kwenye kuhangaika na hao, twendeni tukaitumie kampuni yetu ya ndani. Tutapata fedha za ziada, tutapata mapato na mambo yetu yatakwenda vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, moja, ninaunga mkono bajeti hii 100%, bajeti safi, twendeni tukaitekeleze na tumpe nafasi mama. Na waziri umefanya vizuri, na mimi naamini umeanza vizuri, na baada ya muda utagaini uzoefu wa kutosha, utatupeleka mbele zaidi. Lakini kwenye hili, kwenye financing ya miradi mikubwa, twende kwenye credit rating, itatuotoa hapa tulipo. La tatu, twendeni tukaangalie matumizi ya hisa zetu kwenye makampuni yetu. Hizi hisa zetu zitatuongezea wigo. Na Mheshimiwa Waziri, tunapozungumza kuongeza wigo wa kodi, sio idadi tu, ni pamoja na ubora. Ukiwaongezea uwezo wale ambao wanakulipa kodi, alikuwa anakulipa shilingi 10, ukimwongezea uwezo anakulipa 200, unakuwa umeongeza wigo. Na hapa ndipo ambapo tunaiomba serikali yetu iende. Lakini vinginevyo ninaunga mkono, ninampongeza Rais kwa bajeti hii, amelegeza vyuma sana. Tumuunge mkono, aendelee kulegeza ili mambo yetu yaende style aliyokuja nayo, twende nayo, tusonge mbele pamoja. Ninaunga mkono bajeti kwa 100%. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Nape Moses Nnauye.